Hospitali 9 katika kaunti ya Busia zimetuzwa kwa huduma za taasisi hizo kutoa huduma bora za matibabu kwa jamii, ambapo katika kaunti ndogo ya Khunyangu iliibuka hospitali bora. Hafla ya kutuzwa kwa hospitali hizo ilijumuisha vyeti, vikombe na hela, iliongozwa na afisa mkuu katika idara ya afya Jonathan Inoo. Tizama.
Maafisa wa afya katika hospitali hizo 9 waliotuzwa kwa utoaji huduma bora kwa wakazi hawangeficha furaha yao baada ya juhudi zao kutambuliwa. Hospitali ya Khunyangu iliibuka hospitali bora zaidi kitengo cha hospitali za level 4, huku zahanati ya Bumala ikiibuka bora kitengo cha vituo vya afya, nayo hospitali ya Siopot ikiwa hospitali bora iliyoimarika.
Sisi kama idara tulikaa chini na tukasema kwamba tunataka kufanya motivation wale workers wote wetu katika serikali ya Busia.
Khunyangu Sub-County Hospital has been able to emerge as the best level 4 health facility among the 6 sub-counties. And this is because of the hard work we do in the facility and the motivation we get from our supervisors.
Kulingana na afisa mkuu wa idara ya afya katika kaunti ya Busia, Jonathan Inoo, lengo kuu la tuzo hizo ni kuimarishwa kwa huduma, hasa utoaji chanjo na kujifungua kwa kina mama kwa manufaa ya wakazi.
This is something which was in our annual work plan and also in our budgetary allocation. Under ile program inaitwa Transforming Health Services World Bank, ambaye lengo lake ni kuhakikisha kwamba ile kitu inaitwa reproductive, maternal, child and adolescent health is promoted within this county.
Wahudumu wa afya walisema mpango huo utachochea kuimarishwa kwa huduma katika kaunti hiyo, na wakapendekeza shughuli hiyo kuandaliwa kila mwaka kwa kuwatuza wanaobobea kwenye utoaji huduma.
I believe that this initiative is a very good initiative, spearheaded by the Department of Health with the help of the Governor, Honorable Sospeter Ojaamong. It will motivate the healthcare workers to provide the adequate healthcare services to the people of Busia.
Purity Museo Kurunzi, Mashinani.